Imefika siku 4 sasa tangu Azam TV iliporipoti kuzama kwa mtoto mwenye umri wa miaka 8 katika Mto Mpanda mkoani Katavi. Hapa nakutana na mtoto ambaye alishuhudia tukio hilo.
Tukaanza kuogelea pafupi pafupi. Nikafika pale mbele nikasema, nikakanyaga parefu. Nikamwambia Alama usiende huko ni parefu. Alama akasema hivi mimi nakujaga kuogelea huku. Akasema ngoja mimi niende. Akaenda, mimi nikawa natoka. Nikaja kugeuka hivi nyuma nikaona anaenda na maji. Kuna mama alikuwa anafua pale. Nikamwambia anaenda na maji, akaenda kuwaita wale boda boda.
Kwa hiyo nashukuru wananchi walionyesha mshikamano juu ya kusaidia kutafuta mwili pamoja na jeshi la uokoaji, lakini mpaka hivi sasa sijapata mwili bado. Nazidi kuiomba serikali iweze kunisaidia kuweza kupata mwili.
Nao baadhi ya waokoaji wameeleza ugumu wa zoezi hilo.
Kweli tunapambana, lakini sijui, labda Mungu tu atusaidie.
Changamoto ya kwenye maji humo ni vichaka ni vingi, na hivi vichaka kama inawezekana ndugu zetu zimamoto watupe vifaa.
Imeelezwa kuwa serikali inatakiwa kuweka tahadhari kubwa katika Mto Mpanda kutokana na kutokea kwa matukio ya kuzama kila mwaka.
Yaani ni kila mwaka, hatujai kupita mwaka hatujapata tukio la namna hii.
Tunaamini kwamba mwili wa mtoto utakuwepo katika eneo la mto na jitihada za kuendelea kumtafuta zipo, na lengo letu ni kwamba ni lazima mtoto apatikane.
Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.